Lakini kwa 100% nimeshatabiri, nilizotabiri ni tano. Mswaki nimetabiri tano, lakini nimekukosa ni tatu.
Tano. Tano. Na kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mzee Kisoda.
Mzee Kisoda. Na huku nikiwa na mwingine ana toi hili kabisa limevalishwa na shanga hawa. Hebu kidogo ionekane hili toi pia limevalishwa na shanga. Hii inaonekana inamaanisha nini hii?
Huyu ni mke wangu, ni shemeji yako, ni kila kitu kwenye maisha yangu. Huyu hapa.
Huyu hapa huyu. Bana, wewe leo unakwenda kukutana na Yanga Africa ambayo tayari inasemekana kwamba ni timu ambayo ni ngumu kwenu, mpaka sasa mna deni mara nyingi sana imekuwa kuwashinda na imewafunga mara tano mfululizo. Je, unaenda kufanya nini na tayari ukiwa umeonyesha kwamba una ujeuri fulani na kumleta kama Yanga akiwa mlimwende, wewe unaenda kufanya nini kwa siku ya leo?
Kwanza Yanga hawana ugumu wowote. Mechi zote wanatufunga kwa uchawi, mama matunguli na mpira hauruhusu. Ni vile TFF hawawaoni. Tukija kwenye football, kwenye pitch hawatuwezi wale. Na leo tunaweza kudhihirisha hilo kwa sababu tunakwenda kudhihirisha hilo kwamba Yanga hawatuwezi, wanatufunga kwa mambo ya matunguli, na ndio maana hesabu mechi walizotufunga zote wamepita kinyume nyume.
Walipita kinyume nyume, lakini leo una uhakika kwamba mnakwenda kuwafunga Young Africa kwa sababu hawawezi katika pichi, na unaenda kuwafunga magoli mangapi?
Magoli yote tukawafunga kubwa tuwafunge kwa sababu tumejiandaa leo. Kama benchi la ufundi limeshindwa kuandaa mbinu za kuwafunga, wachezaji wamekosa namna ya kuweza kuwafunga Yanga, sisi mashabiki tutaingia pale uwanjani kuhakikisha Gongowazi tunawafunga.
Na wanasema kwamba Simba Sports Club ina mabeki ambao wako slow katika kuzuia, na Yanga wanafuadi wengi mawinga ambao wapo spidi na kasi. Je, mmejiandaa vipi na winga za Yanga pamoja na fuadi wa Yanga?
Tumejiandaa vizuri, wanazuilika, hawana winga wa kututisha isipokuwa ni uchawi, mambo ya matunguli. Lakini sisi hapa mabeki wetu ni wazuri, na ndio maana tumefanya usajili mpya. Tumemwona Msauzi wewe, cheupe yule, Hey!
Cheupe dawa. Bana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mabe Mabena.
Mabe Mabena. Na huyu
Huyu ni shemeji yako, unaweza kusoma hapo.
Anaitwa nani?
Mama mtu.
Mama mtu. Bana, asante sana, nikiwa na Mabe Mabena na anakuambia yuko na mama mtu, na hii ni Wako Jacko TV, tunaendelea kukupa kilichokuwa bora, endelea kuenjoy vizuri zaidi, na mimi ni mtangazaji wako ni Modri Face. Baki na sisi ili mradi uweze kupata kilichokuwa bomba zaidi kwa siku yako ya leo. Hii ni Ngao ya Jamii ndani ya Benjamin Mkapa.